Watu wengi huweza kusema wanatengeneza pesa kupitia YouTube. Sasa swali kubwa, je, YouTube wanalipaje haswa? Leo kupitia video hii nitakuelezea ukweli kamili kupitia kile ambacho kinaendelea katika platform ya YouTube, namna gani watu wanatengeneza pesa, ili uweze kufahamu kuhusiana na jambo hilo. Je, YouTube wanalipa kupitia nini? Ni swali la kuweza kujiuliza hili la kwanza kabisa. Nataka ufahamu YouTube hailipi mtu kwa sababu tu ameupload video. Isipokuwa YouTube inalipa kutokana na matangazo ambayo yanaonekana katika video zako. Na hii inajulikana kama ni YouTube Partner Program. Unapokuwa sehemu sasa ya program hii, yale matangazo ambayo yanaonekana au kubonyezwa katika video zako, basi na wewe unapata sehemu ya mapato hayo. Unapata commission fulani kutokana na matangazo hayo. Lakini pia kuna vigezo ili kuingia katika hii program. Lazima ukize vigezo hivyo ili uweze kwenda basi katika zile channel ambazo zitalipwa na wewe yako ikiwemo. Kwanza kabisa ni lazima uwe na subscribers 1000, angalau 1000. Lakini vile vile uwe na watching hours 4000 ndani ya mwaka mmoja au short views ndani basi ya siku 90. Ukiwa na vigezo hivi umeshatimiza, basi unaweza kuapply, kuomba kujiunga na hii program ya YouTube Partner Program ili basi uweze kuwekwa na wewe kama umekizi vigezo kuingia katika channel ambazo zitalipwa. Je, YouTube inalipa kiasi gani? Ni swali kubwa ambalo watu tumekuwa tukijiuliza hili. Kiasi nataka nikwambie kinategemea na mambo kadhaa. Kwanza kabisa, nchi unayotazamiwa hizo video zako zinatazamwa nchi gani na gani zaidi. Hii inaathiri pia kiwango cha pesa kwa kiasi kikubwa ambacho utakuwa unaingiza. Lakini vile vile mada za video zako, mfano tech, masuala ya finance, education, hulipa zaidi kuliko entertainment peke yake. Lakini pia matangazo, idadi ya matangazo ambayo yanaonyeshwa katika video zako, na ndio maana watu wanashauri video ziwe refu kidogo ili matangazo yaonyeshwe mara nyingi. Wastani YouTube wanalipa $1 hadi $5 kwa viewers 1000 kulingana na niche yako. Mfano, ukiwa na views 100,000 unaweza kupata kati ya $100 hadi $500, lakini hii haipo fixed, inabadilika kutokana na niche, matangazo na mambo mengine ambayo kama hayo niliyokuambia, video zako zinatazamwa sana katika nchi zipi na zipi, na mambo mengine ambayo tutakuja kuzungumzia kiundani wakati mwingine. Lakini ukiachilia njia hizo ambazo nimekupatia, njia hizo za kujiingizia kipato kupitia YouTube, zipo na njia nyingine ambazo unaweza kuzitumia mbali na matangazo. YouTube pia imekuwa ikilipa kupitia njia tofauti ukiachilia matangazo. Kuna njia ya kupitia membership, watazamaji wakijiunga basi na kuwa member katika channel yako, utakuwa basi ukipokea ile ada ambayo watakuwa wanalipa watazamaji hao ambao ni member wako katika kila mwezi. Lakini kipengele hiki unakuta katika hizi nchi zetu, mfano Tanzania, usikione katika channel yako hii membership. Lakini pia kitu kingine ambacho unaweza kukitumia kuingiza hela tunaita super chat na super stickers. Unapoingia live streaming, kuna hizi super chat na super sticker zinasaidia sana kuingiza kipato pia unapokuwa live. Njia nyingine ya mwisho kwa leo ambayo unaweza kuitumia ukiachilia kupata hela kupitia matangazo, unaweza kutumia affiliate marketing na sponsorship ambayo ni nje ya YouTube na kuweza basi kutengeneza kipato. Matangazo sio tu sehemu ambayo itakupatia wewe kipato katika YouTube. Kuna na njia nyingine nyingi ambazo unaweza kuzitumia, na hizo ni chache ambazo nimekupatia leo. Nitakuwa nikishare njia nyingine mbalimbali ambazo unaweza kujiingizia kipato. Kwa ufupi, YouTube inalipa kutokana na matangazo na huduma nyingine za ziada, na kiasi cha malipo nimekwambia kinategemea kutokana na nchi, niche, idadi ya views na mambo mengine ambayo madogo madogo yanakuwa yanaathiri kiwango cha kuweza kulipwa katika hiyo channel yako. So natumai umeweza kujua japo kidogo namna gani YouTube inalipa na unaweza kujiingizia kipato. Ningeomba ulike video hii kama umeweza kujifunza kitu kipya, umeweza kupata mwanga kidogo na kufahamu namna gani ambavyo YouTube wamekuwa wakilipa na njia za kujiingizia kipato kupitia YouTube. Sina la ziada, share video hii kwa wengine pia wapate kutambua, na kama umepanga kuweza kuanzisha channel ya YouTube, ningeomba basi uniambie katika sehemu ya comment na kitu gani hasa kingine ambacho ungependa kuweza kukifahamu kabla basi ya kuweza kuingia katika hii platform ya YouTube kwa lengo la kuweza kujipatia pesa ama kwa lengo lolote lile ambalo umepanga. Tukutane wakati mwingine tutakapokuja kuongelea kitu kingine hapa hapa katika channel yangu ya YouTube.